Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ayuha alikhwatu alkiram, ayuha alhadirun, marhaban bikum fi kanati Lecture Online TV. Ismi Ibrahim Maroa. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha umesubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ili tuweze kuikuza familia hii tufike mbali zaidi na kila mmoja aweze kufaidika na kuelimika. Nimesema naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa. Kwa siku hii ya leo tutakuwa baina ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu na Qur'ani. Kwa siku ya leo tutakuwa baina lugha ya Kiarabu na Qur'ani. Kwa nini nazungumza hivi? Nataka kuwasaidia wale ambao wanaanza kujifunza Qur'ani mwanzo kabisa au lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni vitu viwili vinashabihiana, vinawezana. Ili uweze kusoma Qur'ani, kusoma neno la Qur'ani aya, unataka kwanza ufahamu herufi za Kiarabu vizuri, kisha utafundishwa ahkamu zingine. Lakini pia hizo kusoma sentensi ya Kiarabu, unachotakiwa wewe ufahamu namna ya kusoma sentensi za Kiarabu. Ndio maana nikasema nitakuwa baina baina. Haya, kabla siingia katika mada husika, niweze kuwakaribisha kwa wale wote ambao wanatamani kupata kitini kizuri cha lugha ya Kiarabu ili kukuza misamiati yao, nakaribishwa. Nimesema inshallah kitini kitatoka tarehe 1 ya mwezi wa 10, karibuni sana, kipo katika mchakato inshallah. Lakini unaweza ukaweka oda. Oda unaweza ukaweka kupitia namba 0795767033, tuma neno R kitini 2025 L kwenda namba ambayo nimeitaja hapo. Ukishatuma tu hilo neno utawekwa katika orodha, lakini hakuna haja ya kujieleza sana. Tuma tu hilo neno WhatsApp katika namba hiyo, utawekwa katika orodha ya wale ambao wametia oda ya kupata kitini hicho. Watakaoweka oda mapema watapata kitini hichi, watachangia shilingi 3,500. Lakini kwa wewe ambao hutoweka oda utakuja kukinunua tarehe 1 ya mwezi wa 10 au tarehe 2, utainunua kwa shilingi 6,000 kwa sababu siku ya oda itakuwa zimekwisha. Na lengo la kuweka gharama hiyo ni kuchangia maendeleo ya kituo chetu. Tunatamani katika kuleta Mahad Abu Ubaida tufike mbali zaidi na mengineo, lecture na vifaa, ili kila mmoja aweze kupata kitu katika uhalisia wake. Kwa tunaweka vitu hivi ili kukuza maendeleo ya vitu vyetu hivi. Kwa karibuni sana na wakaribisha. Kama una nia kweli ya kujifunza lugha ya Kiarabu, hakikisha haukosi kitini hichi, ni kizuri na utaona mwenyewe kimepangika katika hali nzuri na kimekuwa designation nzuri kabisa. Karibuni sana na wakaribisha. Lakini wote ambao wanapenda kujifunza lugha ya Kiarabu mnakaribishwa Lecture Tuition Center. Gharama zetu si kubwa, ni shilingi 10,000 tu. Pia na Qur'ani unakaribishwa sana tena sana. Na kwa wale ambao wanataka kujiunga na grupu la Mahad Ubaida kwa mambo mbalimbali, nitafuta namba hiyo kwa WhatsApp utapata kujiunga. Na tuende katika topic yetu ambayo nimeiandaa kwa siku hii ya leo. Nimesema naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa, wengi mnanifahamu. Tutakuwa pamoja hapa katika Lecture Online TV, lecture kituo hichi cha channel ya YouTube. Insha Allah kwa Mwenyezi Mungu mtafaidika mengi zaidi. Program ya mambo ya nasaha za kifamilia yanakuja, tutaenjoy pamoja. Lakini usisahau kulike, comment na kusubscribe. Nataka nikuelekeze ni namna gani ya kutajisha. Ni lugha maarufu ambayo inatumika sasa kutajisha au kusoma ile sentensi ya Kiarabu au Qur'an. Sawa? Wewe unapoenda madrasa au ulipokuwa unafundishwa, ukitaka kusoma zile sentensi za Kiarabu, mfano zile alif ba mpaka nyingine, kuna kitu kimoja tunaita nini? Kutajisha. Sawa? Ni alimuradi kila sehemu wana msemo wao ambao nini wanauita, lakini ikisudiwa kitu kimoja nini? Atahajia, nini? Kutajisha. Kutajisha ni ile hali ya kutaja herufi na zile haraka moja moja. Kwa katika kutajisha sisi tuna aina mbili. Ni aina nyingi za kutajisha sababu ni moja ya njia za ufundishaji. Katika kuna aina ya kwanza kutajisha na kuna aina nyingine ya kusoma sauti ile ya Kiarabu yenyewe ya herufi. Unatamka sauti yake pamoja na haraka bila kutajisha. Na maana utakuwa bado hujanifahamu, lakini twende pamoja utanielewa vizuri sana. Tuna njia ya kwanza ambayo nimeiandaa hapa. Tukisema kutajisha, ile ya kutaja herufi moja moja. Kutaja herufi moja moja, mfano alif, afu na kutaja zile haraka. Nikisema zile haraka tu kasira, fatha, kasra, dhamma, au zile tamakatu, tanwin, fathatain, kasratain, unataja herufi moja moja. Hii njia hii inakuwa hivi. Mfano mfano mwanafunzi, alif fatha a, ba fatha ba, aba. Umeona, unatamka herufi kisha unatamka ile haraka fatha, Kisha unakuja unaleta saundi au sauti inayotakiwa kusoma. Mfano alif, umetaja herufi, fat haraka, sauti inakuja nini? A. Ba herufi, kasra haraka, sauti inakuja nini? B. Huo ni utajishaji ni mzuri ambao unamsaidia mwanafunzi, kwa yule mwanafunzi ambaye yupo slow katika usomaji, ambaye haoni herufi, hajui namna kuzitambua zile herufi na haraka. Kwa hiyo inamsaidia kumjenga katika akili yake aweze kutambua hii ni fatha inasomeka hivi. Kwa wepesi, ndugu zangu, napenda mimi kutumia kauli hapa. Katika zile harakati fatha, kasra, dhamma, kila haraka ina sauti yake. Mfano fatha sauti yake inatamka kwa a, kasra ni i na dhamma ni u. Hizo tunaita irabu, na katika lugha ya Kiswahili wanaita nini? Irabu. Kwa hizi vyote hivi vinapoingia katika herufi, saundi zake au sauti zake zitabadilika kwa mujibu wa sauti ya nini? Ya herufi. Almuradi sauti zote zitakutana na itapatikana sauti moja. Mfano ba, tukitia kasra saundi inakuwa nini? B. B. Hii ni njia nzuri ambayo inamsaidia mwanafunzi nilivyosema, yule ambaye hawezi kusoma, haoni herufi vizuri, hatambui harakati zile pale. Kwa hiyo inamsaidia moja moja, mwisho wa siku anafikia katika level iliyokuwa nzuri. Mfano ni ile hapa, dhal fatha dha, ha fatha ha, dhaha, ba fatha ba, dhahaba. Simona nimetaja herufi moja moja huku nikitaja na zile harakati, kisha naleta ile sauti inayohitajika. Njia hii inatumika sana katika kaida za Qur'an kumfundisha mwanafunzi katika kusoma nini Qur'an. Na katika kila kaida zina namna yake ufundishaji. Mfano kaida nurania, katika neno ambalo lina aliful maddi zina herufi za mada. Mfano ma, kuna mim afu na alif, ile alif ya mada. Katika kaida nurania yenyewe anatajisha hivi: mim fatha alif sukun ma, mim fatha alif sukun ma. Yote ni usomaji na ni njia nzuri. Lakini katika kaida ya Sarna al-Qur'ani wenyewe wanatajisha hivi: mim alif fatha, umeona, mim alif fatha ma, mim alif fatha ma, katika neno ambalo linakuwa na herufi ya kuvuta. Almuhimu, zote hizo ni njia za ufundishaji. Kwa hiyo kila mtu atakayemkuta anatajisha hata mfumo hivyo usimkosoe, kwa sababu kuna wengine wanakutajisha ile alif saghira. Katika Yassarna Qur'ani ni kaida nurania tunasema alif saghira, kile kifatha. Wengine tunasema kitu tufundishwe fatha ya kusimama, kile kifatha kidogo. Katika Yassarna tunasema nini? Nasba fatha. Wengine wanakwambia nini? Si fatha kusimama, fatha wima. Almuhimu, ila pointi ya msingi ni kuwa ninakuonesha namna ya kutajisha. Lakini tuna njia ya pili. Njia ya pili ni nini? Kusoma sauti tu za herufi. Mfano tuna neno ile hapa alif. Mfano alif ina fatha juu, hatusemi alif fatha a, bali tunasema nini? A, ba, ta, i, b, t, g. Hii njia hii ndio ambayo inatumika sana katika kufundisha lugha ya Kiarabu na mimi naitumia sana. Kwa kuna njia mbili ambayo inatumika sana katika Qur'ani na pia kuna njia nyingine unapomfundisha mwanafunzi ambaye hajui kusoma nini Kiarabu na kumfundisha hiyo hapo. Zote ni njia ambazo zinawezekana. Nilikuwa nataka nikutanabaishe, nikupatie njia ambayo unaweza kutumia hata kusoma herufi za Kiarabu ili ni rahisi kwa wewe kusoma. Lakini dondoo muhimu, unaposoma herufi za Kiarabu unatumia tunaita alif nini? Al-qamariya wa shamsia. Al-qamariya ni sentensi ambayo tunaisoma pasina kuwa na shada. Mfano albabu, sa alyadu, alwarad. Lakini alshamsia ni sentensi ambayo tunaisoma ikiwa na shada. Mfano ad-daru, at-tauba. Sawa, ni mfano kama huo. Kwa hiyo nimekutajia vitu viwili muhimu sana, ni njia mbili ambazo hutumika katika kusoma sentensi ya Kiarabu. Njia ya kwanza nimesema unaweza ukatajisha. Unaweza kufanya nini? Ukatajisha kwa kutaja herufi moja baada ya nyingine haraka. Alif fatha a, ba fatha ba, aba, sa ta fatha ta, abata. Lakini kuna njia nyingine ambayo utaisoma bila kutaja herufi moja moja. Mfano neno dhahaba, kunibidi niseme hivi dhal fatha dha dha ha fatha ha dha, lakini nimeacha kusema hivyo nikatumia moja sauti dhahaba. Nitakufundisha a ba ta ba ta tha dha ha ba, dhahaba. Sawa, hiyo ni njia ya ufundishaji. Kwa msaada zaidi Nitafute namba hiyo hapo, tutazidi kuelekezana. Kwa wale ambao wanapenda kujifunza Kiarabu kabisa kuanzia mwanzo, njooni, kitabu kipo ni kizuri, na mimi natumia njia hizo zote mbili ili ziweze kukusaidia. Usisite, usibaki nyuma. Gharama yetu shilingi 10,000 tu kwa mwezi. Kozi ya kujifunza kusoma Kiarabu ni mwezi mmoja tu, sisi tunafundisha. Kwa hiyo utalipia shilingi 10,000 na utapata ofa mbalimbali. Lakini upenda kujiunga na kozi yetu ya lugha ya Kiarabu kwa muda ni miezi 3 tu, na yenyewe ada ni shilingi 10,000. Karibuni sana, msibaki nyuma na wapendeni kwa ajili ya Allah. Kufikia hapa, acha nifunge ukurasa wangu kwa kile nilichoandalia kwa siku ya leo. Niseme maasalama.